Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya Hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ ati mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Kuwa hata na hiyo sasa ni vile tu aliniconvince kuja tuende kuja, so nikasema nilimpokea pia kuja huku, so nikamwambia kuja tuende tufanye like
Umefanya na umefanya vizuri sana. Nimekushukuru kukuja.
Yeah, so
Akaniambia atanisaidia mpaka mwisho yake. Ataniletea mtu atanisaidia. Sasa
yeah,
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Kama siwezi sikia kitu kwa sababu ni hiyo ni kawaida.
Yeah.
Akauliza swali, akauliza bibi yangu swali. Nawe bibi, ukikuta simu ya mzee iko na jina mwingine unaweza fanya nini? Akaruka. Akaruka. Nikamwambia twende pole pole, akaruka swali. Sasa mzee nikamwamini sana. Nikamwambia, akaniita simu yangu. Tolea simu, shika simu yangu. Akampatia. Mama akaniuliza, na unapatia simu ya yako kwa nini? Namwamini yeye. Na siku ya kwanza namwamini. Akaangalia simu, akaangalia simu, akaona hakuna kitu. Akaniambia, na nakutrust sana. Hata una usave bibi yako. Akaangalia. Akaitiza bibi simu tena. Akaangalia simu ya bibi, akaona kuna message imeandikwa na mimi sijui. Mzee akaniita kando. Akaniuliza, na hii message unaionaje hii? Hii Njuguna ni nani huyu? Nikamwambia Njuguna ni kijana yangu.
Ni kijana wako mkubwa sasa.
Akaniuliza wako wanafanya kazi pamoja, pengine wanafanya kazi pamoja. Lakini wakiwa wameandika message, akanaitishwa pork, nyama alete ikiwa imechomwa.
Ni mama anamuitisha Njuguna.
Akamuitisha.
Mtu wa hospitality.
Hii maji ya huku kwetu na ni tamu.
Sikia kuchota.
Nitawapakia ingine mkienda nayo.
Nani imekwambia kwetu
Nikuwekee kwa
Maji.
hakuna maji?
kachupa. Labda huko kwenyu ni ya chumvi.
Hapana.
Ya huku kwetu ni tamu.
Iko sawa.
Ni fresh.
Mtu wa hospitality.
Unajua sasa huku si kwenu, si utapata mzee na akuoe.
Eh?
Sasa utaenda kwenu.
Tukimaliza masomo, Mungu akitupea tutaenda. Lakini for now acha tukae na baba.
Okay.
Eh.
Sawa sawa, thanks eh. Thanks so much.
Na karibu.
Tungeleta ikae hapa tukunywange.
Acha niwaletee mingi.
Sawa.
Eh.
Na niko sure but Jesse huwa amejipanga, huwa anakuanga na maji msitu.
Aya.
Huyu anakunywanga home.
Akasoma message. Akaniambia na huyu Njuguna ni nani? Nikamwambia ni kijana yangu. Wanafanya kazi na yeye? Wanafanya kazi na yeye. Na hii nyama choma anaitishwa inaenda wapi? Ai. Hapa nikawa na nini? Nasuka huko ndani. Nikamuita mama Njuguna. Kuja. Na hii message inasema nini? Akastuka. Akastuka.
Okay.
Akanigombanisha hapo. Karibu apige rafiki yangu hapa.
Na ni message ya nyama choma tu.
Tuko zilikuwa
Vituko. Akanitaka hata karibu kutuchapa.
Oh, mama ni hatari.
Sasa mwisho mwisho.
Na vipi muona?
Na mama alijua tunakuja?
Nimficha.
Wacha nikwambie mama akijua tuko hapa.
So hata angejua tunakuja hapa tungeingia.
Vurugu.
Ai, wewe utamuona tu.
Vile hata mzee ulikataa, okay, si tulikataa vile huyu amekupigia simu kama 5 missed calls. Hata nikamwambia mama ndio kuna simu juu kulingana na ile story alikuwa amenielezea.
Simu ilikuwa huko kwa shamba, huko kwa shamba.
Okay.
Sasa nikanyang'anya bibi Simu.
Simu.
Unaona nimemnyang'anya simu. Sasa nikaenda. Nikamwambia nimeenda polisi. Nikaenda naye. Nikamwacha na huko anakuja. Mimi nikakuja paka nyumbani. Nimekuja nimelala hapo kidogo, nimelala. Sikwenda polisi kwa sababu nataka kujua ukweli ya nini ya mambo hii vile iko. Kalala, kakuja. Nikamuuliza mama Njuguna, hiyo message ni ya nini? Sasa hiyo nimeficha simu. Hii maneno ni ya nini? Si ya kweli. Akanuna akaenda
Kulala.
Kulala. Asubuhi kuamuka akakuja, nilikuwa naangalia kuku huko. Mang'ombe na huko. Akaamuka mapema akavua nguo hapa. Akaingia kwa kiugo. Akachukua kuku yote, naweka kwa gari, naenda nauza.
Uliniambia zilikuwa kuku ngapi? Juu huku kulikuwa na kuku kote.
Kuku 200.
Yote akaenda akauza.
Akaenda akauza.
Unajua, hii nyumba iko empty by the way. Nilikuwa nataka kumuuliza mzee nataka ku extend project juu. Hii pia. Haya, hii pia ni ya kuku, si ndio?
Hii ilikuwa na kuku Na hii ilikuwa na kuku.
Na hii.
Nimeona ile by the way iko empty, nimechungulia nikaona ile iko empty.
Kwenye sasa nilikuja sikupata hizo kuku. Hiyo morning.
Okay, the next day.
Next,
Juzi.
So alivagia kuku?
Akaenda. Nikapigia mzee simu. Nikamuuliza uko wapi? Niko town nakuja. Anakuja. Alikuja. Kukuja tukaongea, nikamwambia hapa nataka unisaidie kitu moja. Na wewe ndio utanisaidia hapa. Huyu mama atafanya nini? Akakuja akaniambia tufanye hivi, tuite yule Njuguna. Mpigie simu akuje. Huyu akaniuliza swali, na huyo Njuguna mkali? Nikamwambia si mkali. Huyo Njuguna ni kijana wangu mzuri sana. Akaniuliza na watoto wengine wako wapi? Huyo ako shule, mwingine atakuja jioni. Tukakaa. Tukaongea, tukaongea, nikapigia Njuguna simu. Uko wapi? Niko tao. Uko wapi? Uko na nani? Na mama. Unafanya nini? Tunafanya kazi. Unaweza kuja dakika 5? Lakini kuna hebu tafuta duthi ukuje. Akakuja. Akakuja. Takuta na hii na mzee. Kukaa akaenda akachange nguo. Akakuja, nikamwambia hebu Njuguna uniambie kweli. Akaniuliza hawa ni nani? Namwambia rafiki yangu hawa. Hapa ni kwangu, lazima mtu akuja kuingia. Tukaongea, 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 tukaongea. Kamuuliza swali. Na Njuguna, na hii message umesha ongea na mama yako? Hapana. Umesha mtumia simu? Message na simu? Hapana. Na unajua kusoma? Na mnaongea je na mama? Hakuna, hakuna, hakuna. Sasa hiyo nimeweka simu, sijui niliweka kwa kiti, nikatafuta simu nikaona. Kuona simu ila rafiki yangu nikamwambia si mimi nitafungua, tampatia huyu afungue simu.
Afungue.
Fika simu, fungua. Njuguna si yako hapo? Njuguna kwa hapo. Ikafungua. Kufungua akasoma ile message kabisa. Njuguna kwa hapo.
Nacha nishike simu.
Okay, ni sawa.
Tukaongea hapo akiwa hapo. Nikamuuliza Njuguna, mnataka kuniua kwa nini? Hatutaki kuua. Hatutaki kuua. Tunataka uletewe daktari akudunge sindano. Letewe sindano nidunge, daktari anakuja nidunge sindano.
Nikuulize? Yeah, okay. Kuna daktari na
Anakujaga na anaitagwa na mama.
Au okay.
Nidunge sindano, unajua sijui ni baridi.
Yeah, ule jamaa wangu akinieleza aliniambia kuna shida kidogo sijui. Okay. Pole, utakuwa sawa.
Sasa tukaongea, tukaongea, tukaongea. Kijana nikamuuliza, nikamshika, nikamtaka tandika yeye. Nitandika sawa sawa.
Na tukiongea huyo Njuguna ako wapi? Sasa.
Njuguna sijui kama yeye ameenda na mama yake mazishi sijui. Kuanzia jana Anatembea naye.
Okay, na anatembeanga naye. Ah, okay.
Sasa akaenda.
Sasa nikamtandika, akatuambia ukweli. Kamuuliza Njuguna, unalala na mama yake? Eh.
Ha?
Eh. Kwa miezi ngapi? Miezi 2. He.
Okay. Pole kwa hayo, nataka nikukate nikuulize kitu. Huyu Njuguna and then huyu mamake.
Si, wanashikana. Sasa huyu Njuguna sasa ni mchapa. Akaniambia wako plani yeye mama yake watoto wangapi? Watatu.
Na nilikuziwa, niliambiwa ni huyu mamake ni step mom.
Hii ni kijana yangu, huyu si mama yake huyu.
Okay. Okay. Ule bibi wa kwanza aliaga.
Huyu aliaga.
Pole.
Haya. Walikuwa plani na watu wangapi? Watu wangapi? Watatu.
So na huyu mama Njuguna sasa tumuite mama Njuguna. Ni sa huyu msichana amekupea maji ni wake mkubwa.
Huyu ni wake. Na ule katoto kadogo kanakuja.
Okay. Okay. Okay.
Akamuita. Nilipomuita akatuambia wako plani na watu wangapi? Wanjiku, Njuguna na mama yake. Njuguna ndiye atuambia
Oh, wenye wameshikana sasa hiyo njama yote.
sasa
So huyu Wanjiku and then Njuguna na mamake.
wakashikana watatu. Njuguna apatiwe milioni 5, Wanjiku apatiwe milioni 2, Kako Kediga kapatiwe milioni 1. Hiyo ingine mama akule.
Hiyo ni after, kama ni yani kwa hiyo njama anapanga in case wakifaulu wakuue.
Waniue.
Oh, anakudunga.
Unajua daktari anakujaga ananidunga sindano. Nasikia mwili hiyo badala ya kwenda juu, nasikia niko unyonge sana, niko unyonge sana.
Ah. Huyu daktari ni nani alimtafuta?
Ni mama alimtafuta.
Mama anamtafuta. Okay.
Kamlete, anakujaga kila siku, hata asubuhi alikuwa watu hapa.
So in general ulikuwa umeandikiwa kwa hizi masindano, unajua hizi tangu watu wanadungwa kuna kuanga na ile dose unapewa, unaambiwa full dose ni sindano kama ni 10 ama ni ngapi ama ni ngapi.
Nilipatiwa 5.
Umepewa 5.
Sasa ikabaki 3.
Aha. Lakini hiyo sindano si ya kuponya.
Sia nikupoja. Ya, hiyo ni baya. Nikidungwa hivi nasikia kulala, nasikia magoti inavunjika, kila kitu nasikii. Sasa
So ilikuwa ni yao, ilikuwa after hii sindano yote imeisha, ianze kukula pole pole.
imeisha na mimi niku pole pole. Sasa nikapigia rafiki yangu hapa. Jana tukiachana naye akaniambia atanipigia simu, atakuja na polisi.
Je, nikuulize mzee kwa heshima, vile unajua hiyo ni kesi ingine very serious eh? Sio ni mtu anajaribu kuua, si ndio?
Aha.
Ni hatua gani uliamua kuchukua like, au si ungechukua hatua kama ni kuja kwa polisi kuandikisha?
Singefanya hivyo. Asingefanya hivyo kwa sababu nataka nijue mambo pole
Pole pole.
pole pole. Sasa rafiki yangu akakuja akaniambia nitakusaidia.
Na ni kweli alifanya vizuri.
Amenisaidia akasema, jana tukiachana naye akaniambia atanipigia simu, atakuja na polisi leo.
Alinipigia ku request kabisa juu hata huku sijazoea na ile mahali tulikuwa tunafanya naye na huko Kiambu tulipatwa na tulianza tu mambo kama hii, lakini tulimaliza, Mungu aliongoza. So sahii yani like ni vile tu yani sikuwa hata na hiyo sasa, ni vile tu alini convince kuja tuende, kuja. So nikasema nilimpokea pia kuja huku, so nikamwambia kuja tuende tufanye like
Umefanya vizuri sana. Nimekushukuru kukuja.
Yeah, so
Akaniambia atanisaidia mpaka mwisho yake, ataniletea mtu atanisaidia. Sasa
yeah, sa niko na maswali.
niulize nitakujibu yote.
Huyu pipi wako mwenye alituacha, mwenye aliaga, huyu pipi wa kwanza aliaga kwa namna gani? Na huyu okay, huyu mwenye mko naye sahii ulikuwa na mabibi wawili ama so ama huyu ama vile huyu aliaga ndio ukamuoa huyu?
Nilikuwa na wabibi wawili.
Acha kupatia story. Bibi ya kwanza ndiye tulijenga hapa.
Okay.
Nyumba hii. Nilikuwa na ile nyumba, unaona ile nyumba pale?
Oh, ile nyumba iko karibu na mlango.
Ile nyumba. Hiyo Hiyo ni ya kitambo.
Inaonekana ni ya kitambo.
Niko na 32 years hapa.
Okay. So hiyo ilikuwa nyumba yako kwa boma sasa. Mlijenga na bibi wa kwanza.
Bibi, hata hii bibi ya kwanza tulijenga na hii.
Oh, yeah. Yeah. Okay.
Sasa tukakaa kama miaka 2 hivi. Ule bibi wa kwanza alikaa akaaga.
Okay, pole.
Hata hakukaa nyumba. Hakukaa nyumba. Akaaga. Alipoaga, mimi wewe ni mwanaume huwezi kaa hivyo.
Na sasa uko na mtoto
Niko na katoto kadogo hapa. Nakalea vizuri sana. Nikienda kazi nakaandikia mida hapo, kanafanya kazi. Sasa nikakaa nikafikiri nitaoa. Nikaoa mama Njuguna.
Okay.
Tukakuja tukakaa naye kama miaka 20 na yeye, tuko na miaka 20 na yeye. Tukapata watoto ngapi?
Wawili.
Wawili.
Huyu ndio mkubwa, huyu Wanjiku.
Unajua ile kijana ni ya bibi ya kwanza.
Ni ya bibi, ya, hapo nilielewa.
Hapo unashika.
Kijana ako na miaka ngapi?
Kijana ako na 28.
28. Ya, ni mtu mkubwa.
Mtu mkubwa.
So yeye uliweza sasa anakaa kwa boma?
Anakaa kwa boma, saa ingine anaenda kazini. Na analala huko, na amekomboa nyumba na huko.
Na hajajipanga kama ni kuleta familia yake.
Hajajipanga.
Okay.
Hajajipanga.
Okay, interesting. Sasa huyu mama Wanjiku sasa. Ni mtu umesema ni bibi wako. And then juzi ndio au kwa hujai suspect hizo miaka zote, yani hajai kuonyesha dalili ya
Sijai, isipokuwa ni hiyo message. Sijaona kitu kama hiyo.
So hiyo ni mama aina gani?
Sasa ndio nilikuwa napumzika kidogo niangalie vile kunaenda.
Na sasa huyu msichana kuna mahali umetaja kijana alisema. Sasa huyu ako
Wako watatu. Ni kijana alisema walikuwa watatu, walipaka Wanjiku, mama yake, Njuguna.
Na ukiona huyu Wanjiku kijana anaweza kuwa, unajua pia kijana kuna kitu anaweza collateral damage, anaweza kuwa amepatwa na makosa. Tuseme sasa amepatwa na makosa fulani. Kuna ile unasema siendi peke yangu, lazima tu hata kama ni mtu iko innocent ni mfurute. Ukimwona msichana anaweza kuwa ako involved like, yani ukimwona tu kwa uchunguzi wako.
Wanaweza pangana kwa sababu wanacheka hapa na mama yao.
Juu ukiwa mzee wa boma unakuwa na ile intelligence yako tu wewe mwenyewe. Ukiangalia na hiyo ndio inasaidia ya kwanza. Ukimwona huyu kama anaweza kuwa kijana kwanza, ukimwona kijana anaweza kuwa,
Kijana anaweza kuwa, lakini msichana huyu niko 50-50.
Kuna venye huyu anakupenda yani like unamuona ni mtu na eh?
Kuna 50-50.
Lakini sasa hatuwezi sema kitu hadi uchunguzi ndio inatusaidia. I wish ningepata huyo kijana mkubwa.
Sijui kama alienda mama yake mazishi, sijui. Unajua akaagi hapa wanaenda hata wanaenda kazi na yeye huko.
Na mama ajui, mama hakuwa anajua tunakuja, kijana hakuwa anajua tunakuja.
Pengine amemwacha huko kwa kazi. Hakujua. Hakuja, ajui.
Na huyu msichana amejua hiyo story ama hajajua story?
Hajajua story, hajajua.
Juu nimesha vile ako tu.
Sasa kama umekuja, sasa umekuja hapa ndio nitamuelezea maneno yo na mimi niambi aseme ukweli yake.
Ako jovial, eh? Sasa okay. Unaona hii? Okay. Sasa hii tunasema ni accusation. Unajua huyo mama unamuaccuse. Kupanga hiyo njama. Na mambo kama ni sensitive. So nakuomba kwa ruhusa yako, utaniruhusu nifanye uchunguzi. Utaniruhusu, si ndio?
Utachunguza.
Nitachunguza nikusaidie, tusaidiane juu hiyo ni criminal case.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Eh?
Pole,
So tumeongea na mzee, amenielezea. Nimesikia hapa kuna mambo. Kizi kidogo. Hizi kidogo tuko na kazi. So mzee amenielezea and So ndo nimemwomba ruhusa, nimemwambia nipatie ruhusa nifanye za kazi.
Okay.
Nichunguze, nijua ni lazima ningeomba ruhusa kutoka kwa boma yake.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa mzee, hiyo statement yako nafaa kuandika hiyo statement. By the nafaa kuandika sahi and then after that kuna vile tutaongea.
Oh. Oh, statement si lazima uandikishe kwa police station.
Sahi naweza andika.
Utaandikia hapa ama tutaenda kwa police station?
No, hapa naweza andika, hapa nitaandika kwanza. Unajua sahi lazima tuchange that tactics vile tutafanya kazi.
Nataka tuandike.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.